Ripo TV, we made it for you.
Rapper Wakazi ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram kwa msimu wa Valentine Days, au sio bana, kwa siku ya wapendanao, ikiwa ni mwendelezo pia wa tarehe 15 kwa huu mwezi wa pili, au sio bana. Ameshare kwa wale wote ambao kwenye mahusiano, lakini pia kwa mtu ambaye yupo single, ana show love, self love kwa yeye mwenyewe, yupo kwenye mahusiano, basi akipendeka apendeke, au sio bana. Lakini watu wengi wamedoubt kwenye comment selection, nimeangalia kuna watu wanasema bwana, mbona kama ujumbe umelenga kwa watu fulani ambao wanafanyaga ya mambo. Msikilize Mkazi anavyozungumza hapo.
Oye, inakuaje? Happy Valentine's to you and yours. Watu wote wapenda nao, wanaopendwa na wanaopenda. Jumbe mfupi tu hapa. Kama unapendwa au ukipendwa pendeka, na kama ukipenda someka. You don't want to have people wanakuwa na mixed signals au have mixed feelings out there. Life is too short. Kama unamkubali mtu mwambie, lakini kama umependwa na uko sehemu nzuri, make sure unaimwagilia hiyo bustani, unaiwekea mbolea ili mapenzi yaendelee kuwa kushamiri na kudumu milele na milele. Kwa wale ambao hawana wenza, just because they feel like they're not loved, wanaweza wakapata self love kwanza, ambao ndio itakuwa kivutio kwa wengine kuwa nao. Lakini najua kuna watu wengine wako single because they chose not to be in an unhappy relationship. Kama uko katika hiyo situation, it's well and good, na usijisikie vibaya kwa sababu hamna haja ya kung'ang'ania mapenzi ambayo sio sahihi au ambayo sio ya ukweli. So being single is not the worst thing that can happen to you, kwa sababu kuwa kwenye relationship ambayo hauko happy is even worse. So keep it real, fellas. Shower that girl we love, treat her well, be kind and everything. Lakini vile vile mapenzi sio lazima yawe ya kimahusiano, inaweza kawa tu ya kirafiki. Kama una rafiki yako ambao unamkubali, muonyeshe upendo, tell him you love him, you enjoy spending time with them and keep it real. Na isiishie tu leo tarehe 14, bali iwe mwaka mzima 24/7 365. This is Beberu and I'm out. Yes, Capella of the day, keep it in NY. But niko katika war, so Muhammad Ali on it, and it is what it is. We are done with Sauti za Busara. We back to Beberu. Work ethic.
Kama unahisi kama Mr. Mkazi kuna kitu amemaanisha kwenye hii voice, angusha comment hapo chini. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo. Hii ni Ripo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili mwanafamilia wa Ripo TV Tanzania. Au sio bana, utakuwa umetisha kinoma noma. Peace.